Wakizungumza na ITV, baadhi ya wakazi wa mtaa huo wamesema kwa siku 3 mfululizo wamekuwa hawalali usingizi baada ya kutokea fisi huyo ambaye mpaka sasa ameua mbwa 10 na kujeruhi ng'ombe mmoja na wala hawajui alikotokea, hali inayowatia hofu kubwa juu ya usalama wa maisha yao na mifugo, kwani wanalazimika kujifungia majumbani mapema kwa ajili ya usalama wao.
Nyumba yetu tumeathirika kwa hiyo kitu, maana alikuja usiku akachukua mbwa 10. Hata nyumba ya jirani nayo alifanya hivyo hivyo baada ya kumzuru ng'ombe wao. Na hilo tukio fisi linatuathiri, maana ile tukio la fisi lipo na tunasikia watu, kwa watu wengi wanalalamika, wengine ng'ombe wao wanaliwa.
Athari tunayoipata, amani haipo, kwa sababu mifugo hii ndio tunaitegemea. Lakini sasa hivi usingizi haupo kuhusu hii mifugo. Tunaposikia usiku tu kurupushani, tunasijua sijui amekuja, sijui hajafika, kumdhibiti tunashindwa, nguvu hatuna. Hatari kwa mifugo, hata binadamu, kwa sababu tuna watoto wanatembea tembea, yani hata ile saa 2 za usiku ni hatari hata kwa watoto.
Jitihada za kumpata mkurugenzi mtendaji wa manispaa ya Mtwara Mikindani Bibi Beatrice Dominic kuzungumzia tishio hilo la fisi hakuweza kupatikana, lakini mwenyekiti wa serikali ya mtaa wa Magomeni Shuleni na Mangowela Azizi Mohamed amekiri kuwepo kwa fisi kwenye mtaa wa Mangowela baada ya askari wanyamapori kumsaka mitaa ya Mbaye na Kilimahewa bila mafanikio, na hivyo ameiomba manispaa kuendelea na msako huo kwa kuwa fisi huyo amekuwa akihamahama kutoka mtaa mmoja kwenda mwingine na kuleta hasara na hofu kubwa kwa wananchi.
Mnyama huyu sasa hivi sio mgeni katika manispaa ya Mtwara hii. Nafikiri hata siku za nyuma huko aliko nikatokea huku Mbaye Kilimahewa huku walichukua hatua za kufikisha kwa wakurugenzi, sijui maliasili. Unaona, na wao waliitikia wito, walifikia mahala hata kuwatoa maliasili kwenda kumsaka wakiwa na hizi bunduki.
Nikiripoti kutoka Mtwara ni Modestus Mwambe, ITV.